So anytime I'm standing on the altar, I know where God picked me from. Mimi najua yule mtu anayeweza kutoa hii roho yangu ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku yoyote rafiki yako akikwambia nataka nikupeleke mahali, huyo si rafiki yako, huyo ndio adui yako wa kwanza. Huyo ndo huwa anaenda, kwa sababu yule mganga hauwezi jua alimwambia nataka uende, kuna rafiki yako fulani umlete. I want to open children of God their eyes. My God, kama kuna mtu ako na mimi, can you type amen? Capital letter amen. Hakuna siku yoyote ile rafiki yako atakwambia twende kwa mganga, ikuwe huyo mganga hajawahi mwambia niletee rafiki yako. Rafiki yako akikwambia twende kwa mganga, huyo ndio adui yako mkubwa. Yale matatizo yake mganga ataenda atayageuza yatakuwa yako, alafu ile nyota yako mganga ataigeuza ataifanya kuwa kwake, alafu atamruhusu yule rafiki yako abenefit kidogo tu. Lakini tunaomba leo, na kitu nataka ufanye, rafiki yako unamsamea na pia wewe mwenyewe unajisamea, alafu unampokea Kristo, alafu nyota yako inaregeshwa. Wateja wataanza kupigana kununua kwako kuanzia leo, nikiwa nimeongea kama nabii kabla ili jua halijatua, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku yoyote ile, mganga ni mtu ambaye anaharibu. Alafu kibaya zaidi, ikuwe wewe umelelewa kwa familia ya Kikristo, alafu uende kwa mganga, huo unaharibu history ya bloodline. So hiyo huwa ni rahisi sana kwa hata watu wako kuteseka. Hapo ndipo unaweza pata umeingiza spirit.